Unajua kaka yako amekamatwa, kawekwa ndani Chali.
Sasa shida ni nini mama?
Mimi sijui, yani kila nikidistance hata kukaa na kuuliza bado sijajua kwamba kosa ni nini kwa kweli. Lakini yupo ndani, nimepigiwa simu.
Sasa tunafanyaje mamangu?
Hilo ndo loliacha. Yaani hapa kujiongeza, unajua siku hizi bila hela mwanangu huwezi kutoka. Na mimi msaada sina. Baba yenu ndio hivyo amefariki. Hivi unaweza kumpigia babake simu akakuelewa kweli mwanangu?
Babake huyu kunielewa ni ngumu. Mwenyewe unajua.
Tunafanyaje sasa?
Haeleweki.
Tunafanyaje?
Yaani mwanangu sitaweza kuongea naye. Ngoja, anaweza.
Anaweza kusaidia yule akisikia sauti ya mwanae tu anampenda sana mwanae.
Mwanangu sitaongea na baba.
Shikamoo baba. Sijambo. Zima. Mama nataka ongee na wewe.
Halo. Eh, kwema, sijui wewe huko. Sisi tuko wazima. Basaha, nilikuwa nakwambiaje? Si huku tuna matatizo. Kakaangu kakamatwa huko polisi. Kwa hiyo nilikuwa na shida ya pesa kidogo, kama unaweza ukanisaidia. Siwezi kuambia shilingi ngapi kutoka na nini, nina matatizo. Kwa hiyo chochote utakachoweza kunisaidia ni sawa, nitashukuru. Yaani wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Kila sehemu nakohangaika nakosa. Kwa hiyo naomba unisaidie chochote utakachoweza kujaliwa hicho hicho. Siwezi kukupangia shilingi ngapi. Eh, asante.
Kasemaje?
Yaani hapa akasema hivi atanipigia baadaye aniambie kama inawezekana.
Haiwezekani. Lakini si anavyompenda mwanae kwa kitu kingine yule baba, lakini kuhusu mwanae atakusaidia na hatujai kumlilia shida kitu kama hicho.
Akina Kalena wanasema hivi, walofungwa mwizi na mjomba mwizi.
Hapana mwanangu, mjomba wako sio mwizi, wanamsingizia tu. Sawa mwanangu?
Sawa mama, kumbe mjomba sio mwizi.
Eh, mjomba wako sio mwizi.
Ehe, alafu lingine nimekumbuka. Unaonaje ukampigia yule shoga yako Zaituni yule? Mwambie hivi, akisikia jina langu mama ana shida. Maana kuna safari moja alinihadisia kwamba kakake, ndugu sijui kakake sijui nani wake alikamatwa, akaenda kwa mganga, alipelekwa tena na shoga yake Chalinze. Shoga yangu mwambie mama ana shida na wewe, anataka umpeleke kwa mganga, kaka kakamatwa. Kaka kule Chalinze. Mwambie mwanangu, kinitaja tu mimi ataniheshimu.
Hapatikani, nampigia hapatikani.
Hapa nyumba zake zote.
Hebu nijaribu na hii nyingine.
Jaribu mwanangu, wewe ndio mwenye shida mama.
Hapatikani.
Ama kweli siku ya kufanyani miti yote nateleza. Lakini sio shida. Nyumbani kwake napafahamu. Na kiu mjukuu wangu. Hivi kuna maji ya baridi kweli?
Ah, hamna hata maji, maana kwenye friji hata tujaangalia.
Nasikia kiu mama. Basi siwe shida. Mimi hapa naondoka hivyo. Jitahidi ile mboga ya maji, ile mboga ya majani, jitahidi kwanza muipike.
Aya, sawa.
Mimi nakuja.
Aya, sawa mama.
Haya, pamoja niombe Mungu.
Wow, baby, come on, babe. Nimekumisi unajua kwa kiasi kikubwa.
Nimekusikia.
Feel at home, nilikuwa nije sio muda mrefu. Sema sasa hivi nilitaka nikishamaliza niende kwenye swala. Baada ya kumaliza na swala nije nyumbani kwenu kwa kiasi kikubwa yani nimekumisi. Nimejaribu kukutafuta katika simu sikupati. What's wrong with you? Na unajua kwamba mimi nakutafuta WhatsApp. Licha na WhatsApp siwezi kukupata kwenye simu za vile nashangaa simu hii ndio niliokuachia.
Lakini sinajua kuwa nimekuelezea yale matatizo ya kakaangu.
Yeah.
Ya, usisahau basi kunitimizia.
Nikwambie kitu, wewe ndio furaha yangu kwa jua.
Kwa naomba ulizingatie hilo, usiniangushe.
Hata siwezi kukuangusha. Mimi najua kakako ni furaha yako na wewe ndio furaha yangu. Kwa siwezi kusubiria furaha yangu iwe na majonzi. I love you so much baby, na nilikumisi kwa kiasi kikubwa, sio lazima nije. Bye.
Kwaheri mpenzi wangu.
Hatujaielewa.
Shoga yangu, muulizi yule Ashura, shughuli yangu mimi namwambia, nakwambia shoga yangu kama hajui vile, lakini shughuli yake yeye nimemchangia mama hela ya vijola, nimemchangia hela kila shughuli, kidudedude gani sijui kilichotakiwa nimetoa mama, lakini shughuli yangu mimi anaionaje sijui yani.
Shoga yangu huyo achana naye. Shoga kama huyo mwizi wa fadhila, we muache. Tunafanya shughuli yetu na najua atakuja.
Wehe, subiri kwanza, ataleta viguguu vyake pale, na akija labda sikanyage, nakwambia akikanyaga kwenye shughuli yangu mama ataunawa.
Wewe tena ushaanza.
Hamna, sinaga baya mimi, wewe unijui shoga yako mimi tangia lini napoa? Mimi sipoagi yani.
Ndio nakwambia hakija, sisi tunamsubiri. Najua kwenye shughuli lazima atakuja.
Lazima aje, na akija akijaribu kuleta viguu vyake vile takomesha.
Tunakata ujola mzuri, sare nzuri shoga yangu, sare pambe.
Hey!
Hey.
Marahaba, kwema.
Kwema, karibu mama. Karibu.
Asante mwanangu. Mungu ni mwema. Haya, tunaendeleaje lakini hapa? Ndio. Za siku.
Nzuri, sijui uko utokako.
Huko niseme salama lakini sio kwema. Sio kwema mama. Nimepata matatizo, yule mwanangu mkubwa. Yule Charlie, si unamfahamu?
Ndiyo nafahamu.
Yule amewekwa ndani polisi. Mama, hapa nimevurugwa, sielewi. Nakumbuka safari moja ulisema kuna ndugu yenu alipataga matatizo. Sijui matatizo gani? Nikasema kuna mtaalamu kule Chalinze. Kwa hiyo mamangu, nimekuja ili mnisaidie, nipeleke. Mguu wako mguu wangu.
Mama, kweli kule tulienda, lakini mimi sio kama napajua. Anayepajua ni mama, mimi hapa sijui chochote.
Pole sana mama,
Asante mwanangu.
pole.
Asante mama. Yaani ba. Sasa tunafanyaje mwanangu? La kunisaidia mimi utanisaidiaje?
Mama za kukusaidia hapa, nitaongea na mama baadaye, nifanye nimpe namba yake uwasiliane naye, lakini mimi huko sipajui
Mama, basi nipe namba yake.
kwa sasa hivi. Mama hautompata, ndio maana nakwambia baadaye nitawasiliana naye, nitamwambia atakutafuta.
Nimechoka. Unajua nimechoka. Unajua nimechoka. Sasa mwanangu, una 50,000 unisaidie. Nitakurudishia mwanangu. Jumamosi inaweza isifike mama, nikusaidie. 50,000 tu.
Mama, kwa kweli huo mtihani hapa nilipo sina hela, na hela nilobakiwa nayo ni ya matumizi ya mimi kula na kunywa.
Basi sawa, mimi naomba tu namba yake. Jitahidi, jitahidi siku ya leo isipite mama. Naomba namba. Naomba namba mama, niokoe kwa hilo mwanangu.